Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hii ya kujifunza kupitia somo la mwanafunzi wa Injili, ningependa kufundisha juu ya vigezo vya kufanyika mwanafunzi wa Yesu. Kigezo cha kwanza nilifundisha kukaa katika neno la Kristo, lakini katika ule mstari niliousoma kuna mambo zaidi ya kuyapata ambayo yatatupa kigezo cha pili. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kipengele kinachofuata cha kukaa katika neno la Yesu kinatupa mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, lakini tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kuifahamu kweli ni kigezo kingine. Hiki ni kigezo, lakini ni kama tu matokeo ya kile cha kwanza. Kuifahamu kweli maana yake kumfahamu Yesu. Pilato alipokuwa amepelekewa mtuhumiwa Yesu, akawa anamhoji Yesu kuhusu yeye ni nani, kwa nini watu wanamshtaki. Alafu kitu cha mwisho alichomuuliza na Bwana Yesu akasema, alipokuwa akijieleza akasema kwamba mimi nimekuja kuidhihirisha ile kweli. Pilato akamuuliza kweli ni nini? Kwa hilo lilikuwa ni swali ambalo wanazuoni wa wakati huo walikuwa wanalitafutia majibu. Kweli ni nini? Kwa hiyo Bwana Yesu akamwambia Pilato kwamba mimi nimekuja kuidhihirisha kweli. Pilato akamuuliza kweli ni nini? Kwa hiyo kwa swali la Pilato halikuwa na ubora wa kupata majibu ya Bwana Yesu. Alinyamaza. Kwa nini alinyamaza? Kwa sababu kweli ni yeye mwenyewe Yesu. Yaani Pilato alikuwa anaiangalia kweli pale mbele zake. Kwa Bwana Yesu ndio kweli yenyewe. Anasema, kwa hiyo mkikaa ndani yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua hiyo kweli, na hiyo kweli mtakayoijua itawaweka huru. Hujawahi kusikia watu wakisema kwamba kweli itakuweka huru? Actually wanasema tu kweli itakuweka huru. Sema ukweli, ukisema ukweli utakuweka huru. Sasa hawasemi kwa usahihi, kwa sababu sio issue tu ya kusema ukweli. Anasema mkiijua kweli, ile kweli ndipo itakapowaweka huru. Kweli unayejua ndiyo itakayokuweka huru, ndiyo yenye nafasi ya kukuweka huru. Kama hauijui kweli, hakuna nafasi ya wewe kuwa na uhuru. Kwa hiyo ni kweli unayoijua tu ndiyo ambayo inaweza kukuweka huru. Uhuru kamili kwa mtu yoyote unaotokana na kuijua kweli. Sasa mtu hawezi kuwa huru kama sio mwanafunzi kweli kweli, sio mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Kwa ni lazima uwe mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, ndipo utaijua ile kweli na ile kweli itakuweka huru. Kwa kuna wanafunzi kweli kweli na kuna wanafunzi wa kawaida. Nilitaja kwamba kuna makundi kadhaa ya wafuasi wa Bwana Yesu. Kuna wafuasi ambao ni waumini, ni hatua ambayo kila mmoja anaanza nayo, kwa sababu kabla hujawa mwanafunzi wa Yesu unakuwa muumini kwanza. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, unakuwa muumini kwanza, halafu kisha unakuja kuwa mwanafunzi. Lakini katika wanafunzi tena kuna makundi mawili. Kuna wanafunzi kweli kweli na kuna wale wanafunzi wanaoanza.
Kundi la hawa la makundi haya mawili yana nafasi ya kuwa huru, kuwa huru. Kwa hiyo ile kweli utakayojua ndiyo hasa itakayo kuweka huru. Utakuwa huru mbali na kuonewa. Kuna mstari nimeukumbuka tu hapo mara moja, upo katika Isaya sura ya 50, nafikiri 55 ambayo wameanzia mahali fulani alafu anafika anasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hiyo ukiwekwa huru, ukiwa huru, unakuwa mbali na kuonewa, unakuwa huwezi, haiwezekani mtu akakudanganya, unakuwa haudanganyiki, haudanganyiki. Yani ukija tu uongo, unaweza kuuona ukitokea mbali. Kama kuna mtu ana lengo la kuja kukudanganya au kukutapeli, yani akiwa mbali kule unamjua kwamba yule tapeli, yule anaongea uongo. Na of course kwenye mazingira ya maisha ya kila siku unakutana na watu wote, watu wa nyumbani kwako, watu wa kwenye biashara, watu wa kazini kwako. Ukiwa ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, ile kweli unayoijua itakusaidia. Mtu akifungua kinywa tu kusema neno lolote, unajua anadanganya. Kama ni ofisini, unajua hapo anadanganya. Maana watu bwana wako, yani wako, uovu umewalemea sana watu. Kwa hiyo si kitu kigumu kwa mtu kudanganya. Na kudanganya, unajua sio tu kuzungumza uongo, kusema uongo, bali kushuhudia uongo, kufanya vitu ambavyo haviambatani na dhamira ya Kristo. Mtu anaweza akawa anasema kwamba labda tunaongea namna hii kisiasa. Unajua watu wengine wanafikiri siasa ni uongo, na ndio maana imetokea hiyo misemo kwamba huyu ni mwanasiasa, maana ni muongo muongo. Lakini tunao watu kwenye taasisi zetu ambao ni waongo waongo, ana present kitu ambacho sivyo kilivyo. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo akianza tu kupresent, yani hahitaji hata kumaliza, unakuwa tayari ulishajua kwamba huyu ni mwongo. Labda pengine tumweke vizuri huyo, huyo ni muumini tu. Tena mara nyingi mimi nakutana na watu waliookoka ambao wanajipresent tofauti na vile walivyo. Kuna mambo fulani wanayo ya kuficha, yaani ana motive ya kuweza kuficha jambo fulani, au ana motive ya kufanyia wewe kitu ambacho sio sahihi. Hizo zote hizo sio tools za Mungu, sio tools za mwanafunzi, sio mwanafunzi huyo, huyo hajaijua kweli. Okay, sasa turudi kwenye kuijua kweli. Kuijua kweli, nyinyi mtaijua kweli na ile kweli itawaweka huru. Kuijua kweli sio kuwa na knowledge ya kweli, sio ni mental assent, sio kufahamu mistari ya Biblia, sio kulifahamu neno la Mungu, sio kufahamu kuhusu Mungu. Kuijua kweli ni kufanyika kuwa mmoja na kweli. Mtu aliyefanyika kuwa mmoja na kweli, yaani ni ngumu sana kwake kudhihirisha kitu tofauti na kweli. Nimesema ni ngumu sana, yaani sio impossible, ni inawezekana. Nimchukulie Abraham. Abraham alivyosafiri kwenda Misri, alikuwa na mke wake Sarai. Walivyofika Misri kule, Abraham alikuwa ni mtu wa Mungu, kwa hiyo Alikuwa anaijua kweli na alikuwa kweli ni wa kweli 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 Abraham. Kwa amefika kule Misri, ni nchi ambayo ni ya watu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo akajua kwamba hawa watu hawa kwa sababu hawana hofu ya Mungu, akajua akapasivi kwamba wataniua mimi ili wamchukue mke wangu, kwa sababu mke wake alikuwa mrembo sana. Kwa hiyo akawaambia kwamba bwana, huyu sio mke wangu, huyu ni dada yangu. Ina maana alieleza kitu ambacho hakikuwa na usahihi, hakikuwa sawasawa kwa 100%. Kulikuwa na ukweli kiasi, kwa sababu Abraham yule Sara ni kwa namna fulani ni half, alikuwa half sister wake, alikuwa ni dada yake, walikuwa wameoana ndugu, lakini yani hakuwa ndugu yake pale. Kwa hiyo alikuwa ameongea kitu ambacho hakikuwa na ukweli ndani yake 100%, lakini ni kwa sababu alikutana na mazingira ya kutokuamini. Kwa ukifanya kazi kwenye mazingira kama hayo, utakutana nayo sana mazingira yatakayokushawishi ujipresent tofauti na vile ulivyo. Ukifanya kazi na, kwa kweli ni ngumu, kwa sababu kwenye maisha utafanya kazi na watu tu ambao wenyewe usipokubaliana nao katika vitu vyao, hufanikiwi, hupenyezi. Kwa ili ufanikiwe, lazima tu utaingia kwenye mazingira yao. Lazima tu kuna vitu utavifanya ambavyo haviambatani na kile unachokiamini. Kwa hicho ndicho ninachokisema kwamba sio absolute truth. Wewe bado sio absolute truth, lakini umefanyika kuwa kweli. Sasa kuna wengine vitu vidogo tu vya kawaida, vitu vya maisha ya kawaida tu, vitu vya maisha ya kila siku vinamfanya huyo mtu, yaani ni kila siku huyo huyo anaweza kujipresent kwa namna ile ya tofauti na kweli. Huyo manake sio mwanafunzi kweli kweli, hajafikia hicho kiwango cha mwanafunzi kweli kweli.